SIMBA wanapaswa kukubali kuwa YANGA wana wachezaji bora kuliko wao. Ni maneno ya Jemedari Said, ambapo mchambuzi wa soka kutokea hapa Tanzania kunako kituo cha Crown Sports cha Crown TV, Jemedari Said Kazumari akizungumza kuhusu SIMBA kupoteza ubingwa misimu minne mfululizo, amesema kitu kinachowaumiza SIMBA kwanza ni kufungwa na YANGA mara kwa mara, na SIMBA wanapaswa kukubali kwa YANGA wana wachezaji bora kuliko wao. Jemedari Said ameweza kufunguka hayo yote baada ya klabu ya SIMBA Sport Club kuweza kujinyakulia ushindi wa takriban bao 2-0 dhidi ya timu ya Gor Mahia ambayo walicheza mchezo wa kirafiki kwenye siku ya SIMBA, ambapo ameweza kudai kwamba SIMBA kitu pekee ambacho kinaumiza mpaka sasa wachezaji bora wanao, benchi la ufundi wanaozuri likiongozwa na kocha Fadlu Davids, lakini kitu kinachoumiza mpaka sasa ni kuweza kukosa ubingwa mara nne mfululizo. Lakini kitu cha pili ni hii ya kufungwa fungwa mara kwa mara na klabu ya YANGA. Hivyo wanabidi wakubali kwamba wachezaji wa YANGA ni bora kuliko wachezaji wao, hivyo hawana budi kuweza kujifunza na kuweza kukaa na kujadili ni kipi ambacho wanaweza kukifanya. Haya yote yameweza kutokea kutokana na kile ambacho kinaikumba klabu ya SIMBA Sport Club ambayo mpaka sasa haijachukua taji lolote kwa msimu uliopita wala kikombe chochote, kitu ambacho kinaweka tofauti na tafsiri tofauti kati ya timu ya YANGA na klabu ya SIMBA, ambapo klabu ya YANGA iliweza kukomba takriban makombe matano, ambapo makombe hayo yaliweza kuipa heshima zaidi tofauti na ilivyo kwa klabu ya SIMBA Sport Club. Lakini kwa mjibu wa Jemedari Said anadai kwamba SIMBA Sport Club haitakiwa kata tamaa, ila kitu pekee ambacho inatakiwa wakifanye ni kuweza kuwa watulivu na wavumilivu, ila kitu kingine ni kuweza kukubali kama mpinzani wako yupo vizuri na mpinzani wako ana wachezaji wazuri, basi wakubali. Na hivyo kwa kuwa klabu ya YANGA imeweza kuwafunga mara kwa mara mpaka sasa imeweza kuwafunga takriban mara tano mfululizo, hivyo hauwezi kusema kwamba wana wachezaji wazuri kuzidi wale wachezaji wa YANGA. Inatakiwa kubali kwamba wachezaji wao ni wa kawaida, hivyo wachezaji wa klabu ya YANGA ni bora kuliko wachezaji wao. Lakini pia kitu kingine ni kwamba wao kama SIMBA hawajaweza kuchukua taji lolote kwa takriban misimu minne, huku YANGA akiwa amebeba misimu yote minne ikiwemo Ngao ya Jamii, lakini na NBC Premier League ambalo mpaka msimu uliopita aliweza kulibeba. Aliweza kuzungumza Jemedari Said akiwapa wasaa klabu ya SIMBA Sport Club kutokana na kuweza kupoteza ubingwa mara nne mfululizo na kufungwa mara kwa mara na klabu ya YANGA, na kudai kwamba inatakiwa kocha Fadlu Davids aweze kukaa na kuwapa mazoezi mazito ili waweze kukabiliana na klabu ambayo ina wachezaji bora kama klabu ya YANGA.